Tunaoenda Msumbiji kuna mzigo tunachukua pweza, samaki, lakini tunapokuja katika soko letu tunapambana na changamoto. Changamoto zenyewe ni tozo. Kwa mtu mmoja ukiwa na mzigo unatozwa tozo za aina tano kwa mzigo huo huo. Tozo ya kwanza ni shilingi kwa kilo moja shilingi 5,720.
Nimesema hali ilivyo kwa Mtwara kwa sasa ni kweli, siku miaka ya nyuma kulikuwa na kasi kubwa, lakini nataka niseme hili linategemea sana pia hali ya bei ya mafuta na gesi duniani, na maana zinapopungua kule, wawekezaji na wao lazima wapunguze shughuli zao. Kwa hiyo kwa hilo kwa sasa, kwa kweli hii kupungua kwa kasi ni kutokana na kuwa wale makampuni makubwa ambayo yalikuwa yana engage katika maeneo mbalimbali ya utafutaji wa gesi na mafuta, kwa sasa yamepunguza shughuli zao.
Moja ya hoja iliyojitokeza kwenye eneo letu la mazingira, hasa kwenye tozo, kwa hawa wawekezaji wadogo wanaofyetua tofali, ana mashine moja, unamlinganisha na mwingine mwenye kiwanda kikubwa mwenye mashine hata tatu nne, na wote kwenye kanuni yetu ya mwaka 2018 ya tozo wanatozwa tozo hiyo ya shilingi milioni 1 kwa mwaka. Jambo hili tumeliona na tumeliona kuna haja ya kulifanyia marekebisho. Kwa nimemwagiza meneja wa kanda hii ajaribu kuangalia wawekezaji wote wadogo na wakubwa, alafu aje na hayo mapendekezo ili tuone namna ya kurekebisha kipengele hichi, kila mmoja tuweze kuwasaidia hawa wawekezaji wadogo na hawa wakubwa, tuwatofautishe kwenye viwango vya tozo.
Tunakuja na mswada mpya wa sheria ya uwekezaji. Sheria yetu ya uwekezaji ya sasa ina takriban miaka 22. Mambo yanabadilika. Inawezekana hamkusema vitu vingi, lakini lazima tuweze kubadilisha ili tuweze kwenda na dunia ya sasa pamoja na wakati. Lakini huo mswada wa pili, wengi mmekuwa mkisikia blueprint, blueprint, blueprint. Huu ni mpango ambao ulitokana na majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi kupitia TPSF pamoja na TNBC wa kuboresha mifumo ya udhibiti wa biashara. Mmekuwa wengine mkilalamikia taasisi mbalimbali, tozo kwenye mizani, kwenye mageti, halmashauri na mengine mengi. Kwa tutakuja na mswada huu mmoja ambao utakuwa ni uwezeshaji wa biashara au utaitwa Business Facilitation Act.
Yetu sasa inakwenda kuimarisha na kuboresha huduma zake vizuri zaidi. Tulikuwa na ofisi za kanda peke yake ambazo nyinyi mlikuwa na bahati kwa sababu ofisi ya kanda ilikuwa hapa, lakini wenzenu wa Mbeya na Lindi, I mean wa Ruvuma na Lindi walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kupata huduma. Sasa hivi tunapeleka ofisi za mikoa. Kwa hiyo tunapeleka wataalamu wote hapa, na hata hizo hati zilizoko hapa za kanda hii zitaondoka, zitaenda Ruvuma, na za Lindi zitaenda hapa, zitabaki za Ruvuma.
Tusaidiane hii Business Facilitation Act iwe ndio mwarobaini wa utekelezaji wa blueprint. Tukifanya hivyo, asilimia tuseme 50 ya changamoto na vilio vya wafanyabiashara tutakuwa tumetatua. Litakuwa limebakia asilimia nyingine 50 ambayo nimekuwa nikisema ni change of mindset ya watumishi, kwa sababu tunaweza tukawa tuna sheria nzuri, tuna sera nzuri, tuna kanuni nzuri, miongozo mizuri, lakini watumishi wasipobadilisha fikira na kujua kwamba kusaidia ukuaji wa sekta binafsi na ujenzi wa viwanda ndiyo suluhu ya kuwasaidia wakina mama na vijana nchini kuwatengenezea ajira.